Sijui hata nikwambie nini au nikueleze nini Shami unielewe. Nampenda.
Unapata wapi ujasiri wa kunijibu mimi hivyo? Au ndio unataka kunithibitishia kwamba umeamua kunichukulia Derek wangu moja kwa moja?
Yes. Nimeamua kumchukua moja kwa moja.
Kaa kimya mshenzi mbwa wewe.
Vumilia shoga yangu. Tena vumilia sana, maana haya unayaona ya kawaida mno.
Usinijibu ovyo. Umenisikia? Tena usikae kabisa unanijibu ovyo. Umenisikia?
Umeamua kunidhalilisha? Like seriously? Hujui kama mke wa mtu?
Ukome kuvamia vamia wanawake za watu. Utakuja kuuawa.
Kivu kivu kivu. Huo moto unaotaka kuuwasha Kivu.
Nampeleka kwa baba yake. Hajafa bado. Mzima. Niache kumpeleka kwa babake nianze kuteseka na mtoto inahusu.
Naona bora tungefunga ndoa. Tena tungefanya haraka sana iwezekanavyo.
Sasa wacha mimi nianzishe hii mipango haraka haraka. Sawa sawa. Hata hii wiki kabla haijaisha hili jambo liwe limekwisha.
Nimemsikia mama anamlazimisha baba amuoe. Tena anataka amuoe ili amsaidie kupata meza kutoka kwa bosi wake.
Nakupenda sana.
I love you too, baby. Nakupenda sana desire wangu.
Nimekusamehe Derek. Nakupenda sana mume wangu.
Aliyekuambia hii zawadi ni ya kwako ni nani? Mbona unapenda kushikashika vitu ambavyo havikuhusu?
Haya, kwa nini umekuja saa hizi usiku wote na mtoto hapa?
La ya malezi ni baba na mama.
Kuanzia leo sihitaji huduma yoyote kutoka kwako. Kuanzia kesho asubuhi kusanya kila kilicho chako uondoke humu ndani.
Kama kupata jandiko kifusi kweli itakuponya. Sawa utafanya kwa siri, la jua Mungu anakuona. Mabaya nilitenda nikajipa na moyo kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini, la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafuata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Ubaya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso na yo karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma. Mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma. Manyanyaso, uchu madaraka, karma, oh karma, siwezi.
Baby, nimechoka. Nimechoka sana. Ila nimeenjoy.
Pole sana. Hata mimi nimeenjoy.
Nimeenjoy sana.
Asa baby. Baby. Mimi nimefikia kitu kimoja. Nimefikia bora, yani nimeona bora hapa tuame ili kuepusha matatizo makubwa zaidi. Kwa sababu na Geoffrey hajakubali kabisa mimi kuwa na wewe mpaka leo. Na pia hajakubali kabisa kuachwa.
Baby, mbona kama sijakuelewa? Eh? Sasa kwa nini tuhame? Una voice tukihama hiyo ndio itasaidia? Eh? Mimi naona ni bora tu tukae hapa hapa kwa sababu tukihama itaonekana kama vile tunamuogopa.
No, sio kwamba namuogopa. Ila sipendi tu jinsi anavyokusumbua hivi kila siku. Na hizo kero zake za kila siku. Ndio maana nikaona bora tu niseme ambayo yeye haijui kwa sasa. Kwa kipindi ambacho bado hajakubali kuachwa.
Okay, sawa. Unataka kuhama hapa. Alafu na kazini nako pia utahama? Baby, wewe mbona kama vile unamuogopa sana eh? Mbona hujiamini? Eh? Basi niamini hata na mimi basi. Kwa sababu mimi ndo mwenye maamuzi. Mimi naweza nikaamua kitu chochote kile. Wewe wasiwasi wako ni nini?
Ah. Sawa mpenzi wangu, nimekuelewa. Hebu niangalie huku basi. Unajua unachokiongea wewe kwangu ni sheria. So, mimi ninachokijali kikubwa ni usalama wako. Hayo mengine sio ya muhimu sana.
Mimi nitakuwa salama tu, hata usijali. Ila nilikuwa nataka nikufahamishe kitu kimoja. Nataka kuanzia kesho nianze kufuatilia kazi yangu ya saluni.
Okay, sawa.
Kwa sababu nataka hii wiki nifungue pale.
Ah, okay, sawa. Basi kama ikitokea kuna mapungufu yoyote au mahitaji yoyote utaniambia.
Sawa baby, asante.
Nikwambie kitu Nadia. Nakupenda sana. Na kuna jambo ambalo nimelifikiria ila nitakwambia kesho. So naona kwamba upumzike sasa, unajua umechoka sana.
Okay, sawa.
Okay.
Basi ngoja kwanza nikaoge.
Ah, okay, sawa.
Kwani unaumwa nini?
Hata sijui. Tangu jana najisikia vibaya sana. Nahisi nitakuwa na malaria. Nitapima kesho.
Okay. Basi kama ni hivyo, nakupa kesho tu. Ila kesho kutwa kusanya kila kilicho chako uondoke. Mkataba na wewe sina tena.
Sawa, nimekuelewa Misa. Basi naomba nipumzike maana najisikia vibaya sana.
Okay, usiku mwema. Narudia kukukanya Desire. Sitokuwa na mazungumzo na wewe siku na kukuta tena uko na mume wangu. Hautaamini. Ni kipigo tu.
We. Weka maziwa hayo. Unabania bania nini wewe? Umenunua wewe hayo? Nyau nini? Tena weka maziwa lita nzima hiyo. Alafu na unga vijiko hivi viwili. Mwache mwanangu wale alizike. Hapa kwa baba yake bwana. Unambania bania nini? Na nakwambia hivi, huyu ndio mtoto pekee wa hii nyumba, sio vichefuchefu hao.
Sawa, lakini haya maziwa yaliyobakia yalikuwa ni kwa ajili ya chai ya asubuhi. Bado mama hajaenda kufanya shopping na ukizingatia humu ndani hatumii chai ya rangi. Utasababisha mwenzako nitukanwe bure.
Wewe wa kukutukana wewe nani? Nani mwenye uwezo wa kukutukana wewe? Eh? Sikiliza nikwambie, mimi ndio mama mwenye nyumba kuanzia sasa hivi. Na chochote nitakachopanga mimi nataka kifatwe. Umenielewa? Kama uamini, ngoja wa mabosi zako waamke, ndio utanijua mimi nani. Alafu gonga mayai hayo. Mkaanga hayo mayai yote matano hayo. Alafu kachukua na ule mkate. Paka Blue Band ya kutosha. Na samaki kwenye friji toa, nikaangia. Uniletee hapo mezani nianze kunywa chai. Maana mimi najijua ikifika asubuhi tu. Yaani sasa hivi utumbo wangu utaanza kutikisika. Yaani sasa hivi utaanza kujisokota, mimi utumbo wangu unaujua. Yaani hauwezi kabisa kuhimili njaa.
Sawa dada.
Hey, nani dada? Nani dada? We, sema mama mwenye nyumba. Dada hiyo vipi?
Mama mwenye nyumba. Eti mama mwenye nyumba. Ulishindwa kuwa hapo mwanzo, utaweza sasa hivi? Au ndo unaota ndoto za mchana shoga yangu? Endelea hivyo hivyo kujifariji. Sakina, naomba muandalie mume wangu chai haraka, sawa? Ana safari anataka kutoka. Tafadhali. Dakika 10 tu huo ushamaliza.
Aya, sawa.
Alafu umu jikoni mbona kunanuka? Kuna kitu kimeoza, sio? Au hujafanya usafi asubuhi?
Mbona nimefanya dada?
Mbona naona kama kuna panya, sijui ananuka, sijui kuna misamaki imeoza, yani sielewi elewi. Kwenye friji pia umesafisha vizuri hasa?
Nimesafisha kote huko.
Oh. Nimeshajua. Kumbe ni hawa ng'onda. Hivi kwa nini unaruhusu mtu anaingia jikoni asubuhi hajaoga, hajafanya chochote, ananuka na kati hii ni sehemu ya kuandaa chakula? Sakina, unataka kutulisha uchafu? Unataka tena chai tunywe zinateleza teleza nongo zao, sio? We mwanamke mzima unaamka unashindwa hata kuoga, unaingia jikoni, toto hata pampers hujalibadilisha.
We, koma wewe. Tena kuhusu mtoto wangu ukome. Tazame mbwa wa Kifilipino wewe. Kibwengo kokobichi. Una nini wewe?
Una nguvu gani ya kumuita mtoto wangu toto? Eh? Kama yeye mwanamke kweli zao wa kwako. Mbona mayai huna wewe?
Wewe unasemaje?
Umesikia vizuri sana. Kama yeye mwanamke kweli jibu. Kama una mayai yametimia nijibu nikuone.
Desire, leta nikupakulie. Mbona unahangaika eh? Usihangaike mgonjwa wangu, mimi nipo kwa ajili yako.
Mgonjwa tena?
Yeah.
Unaumwa nini dokta?
Sio big deal sana. It's just that jana usiku nilijisikia vibaya mno. Kwa hiyo nikaamua kumpigia simu Nama. She came akanihudumia vizuri tu.
Lakini mbona hukuniambia kwamba hauko sawa?
Don't worry about me. Sikutaka kukusumbua.
Hapana, hunisumbui. Wewe uko hapa, tunapaswa kukuhudumia. Kama kuna tatizo lolote, we take care of it.
Ila lakini alishaenda Nama, inatosha. Naomba tuendelee kunywa chai.
Kwani ulikuwa unaongeleshwa wewe eh? Mbona unapenda kuingilia maongezi yasiyokuhusu? Wewe una nini?
Kwani na mimi nimekujibu wewe? Na ninapokuwa naongea na mume wangu naomba ukae kimya. Mbwa wewe.
Yaani hilo neno mume wangu toka umeanza kulisema kwenye mdomo wako, saizi watoto wangekuwa wameshazaliwa eh? Harusi tumeshacheza na huyo mheshimiwa waziri wajukuu angekuwa ameshapata. Ila nikwambie tu, utaishia kulisema hivyo hivyo mdomoni mwako, na harusi utabaki kuziona kwenye vipindi vya runinga. Wenye ndoa zao wataolewa, utabaki hapo hapo.
Nyoo, kama ilikuwa ni rahisi kwa nini usitafute wa kwako? Mshenzi mkubwa wewe. Huna hata bwana wa maana, kazi kuhangaika hangaika tu na hivyo vibenteni vyako.
Ah, Desire we, Desire.
Excuse me.
It's okay brother, take your time. Take your time. Taratibu tutaelewana. Don't worry. Eat your food.
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah.
Yaani sio kukujibu tu. Usipoangalia nitakutandika vibao utoamini. Yaani mpaka ukirudi uswahilini kwenu kwa kusahau. Kama wewe mchafu usiambiwe. Unaingiaje sehemu ya kupikia chakula ukiwa hujaoga bwana? Alafu unajiita eti mimi mama mwenye nyumba. Mama mwenye nyumba unanuka kama ng'onda.
Bibi, kabla sijasahau mchafu mwenyewe, usiokogo katakata wewe. Sikiza nikwambie, mimi ndio Kivu kama ulikuwa hujui. Mimi ndio mwanamke pekee mjini mwenye mayai yangu. Umenielewa vizuri? Niliomzalia huyo danga lenu, huyo la kudumu, mtoto kama huyu. Wewe unaye? Wewe una mayai hapo ulipo?
Sakina, naomba umpe huyu mbwa utaratibu wote wa humu ndani. Maana asije akanitafutia kesi. Nitakuja kukuchakaza wewe nikaishia Segerea.
Mimi mbona utaratibu wote nishampatia tokea jana usiku.
Aya, ushajibiwa. Una swali jingine nikujibu? Maana kuona tu ujio wangu ndani, bandama zote zimekucheza, zote zimekutikisika, nyonga zote zimewamba. Wewe ndugu yangu utaumia bure, na wiki sijui kama utaweza hata kutabasamu. Pole.
Kwa kipi hasa ulichokuwa nacho wewe? Sasa ngoja huyo mwanaume wako amke, si unamuita bwana, si mume, si baba mwenye nyumba, alafu ndo uone kama umesua bandama zangu ama umeanguza maini yako.
He, kumbe namtegemea huyo mtu mfupi mwenzio? Maana kuna muda yani najiona kama napishana na majini hivi. Watu wafupi kaa nini? Sikiza nikwambie, mimi naitwa Kivu aka Kivuruge. Na mwaka huu mimi nitakuvuruga. Umenielewa vizuri? Yaani nitakuvuruga mpaka usahau wewe jinsia gani.
Kuwa na adabu, mshenzi mkubwa wewe. Nitakuja kukubamiza, yani nitakuchakaza wewe mpaka unipe kesi. Sakina, naomba ufanye kama nilivyokuambia, sawa?
Sawa.
Kwenda bwana wewe pipilo, unamtisha nani wewe kwa kitu gani? Nani anakuogopa wewe? Oya, niandalie vitu vyangu mezani, achana na hao watu wapuuzi waliopoteza dira ya maisha. Andaa vitu faster. Nyumba una nyumba wewe, mayai yenyewe una. Mayai yote umevundika unanitisha mie. Angalia mtoto huyu na atanenepa mwaka huu na bado tia maziwa. Shani.
Sasa mi natoka, ila nitachelewa kurudi leo.
Kwa hapa ndo umeshaaga. Unajua ndo umemaliza mwenyewe kuaga.
Unataka nikuage vipi labda? Alafu siku hizi mbona umekuwa na mambo ya ajabu? Una tatizo gani na mimi?
Na tatizo na wewe ndio.
Funguka basi, maana sipendi watu ambao wanazunguka zunguka waongei. Go straight, sema tatizo lako.
Unajua ni wazi kabisa ni huwezi kutoka hapa nyumbani bila kujulikana unaenda kuonana na nani na unaenda kufanya nini. Alafu unataka kutoka. Hauwezi kwenda popote. Maana nakuona tu siku hizi, yani unafanya makusudi, yani unaenda, unarudi, unaenda, unarudi, unajitokea tokea tu. Unasahau kabisa kama wewe ni mtoto wa nani.
Unajua unanishangaza sana wewe na mamako. Kila siku mtoto wa nani, mtoto wa nani? Hata hao watoto wenyewe wa maraisi wanatoka vile vile na kufanya shughuli zao. Sembuse mimi, huo ni ushamba, acheni ushamba.
Sasa huwezi kwenda popote. Yaani huwezi kutoka hapa kwenda huko unapotaka kwenda pasipojulikana unaenda wapi na unaenda kwa nani.
Ah, una wazimu wewe.
Pole pole pole. Pole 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 sana. Pole pole. Pole pole.
Hebu sogea nimsaidie.
Hey, hebu acha wivu wa kipumbavu bana. Wewe unaona mtu anatapika? Tupokezane, imekuwa chai hii.
Lakini mimi ni mwanamke mwenzake, naweza kumshika popote pale. Wewe ni mwanaume tena mume wa mtu. Unataka nikufikirieje Deni? Hebu sogea bwana.
Misa, Misa, acha wivu wa kipumbavu. Hebu naomba nimhudumie mgonjwa, please.
Baby, hebu acha bwana hayo mambo. Wewe kaendelee kunywa chai, mimi acha nimsaidie. Vipi, unaendeleaje? Maana sio kwa kutapika huko toka jana.
Tangu jana anatapika? How come? Mimi sijui kwamba anatapika tangu jana. Yaani seems like kuna vitu ambavyo vinaendelea about Desire mimi sijui.
Unajua mambo mengine ni ya sisi wanawake, sio lazima kila kitu wewe ujue baby. Yeah.
Really? Unaendeleaje Desire?
Niko okay sasa hivi, at least najisikia afadhali.
Okay.
Yeah.
Ungependa kurudi tumalize kunywa chai?
Sitoweza. Labda tu niende nikajipumzishe chumbani kwangu.
Okay.
Aya, twende nikupeleke.
Baby, unakumbuka jana usiku nilikwambia leo asubuhi nataka niongee na wewe? Nakumbuka?
Yeah, nakumbuka.
Nandi, nahitaji nikuoe. Wewe mke wangu wa ndoa kabisa.
Unioe mimi?
Yeah. Nani mwingine sasa? Wakati ndio malkia wangu mwenyewe.
Mi sidhani kama inawezekana. Unajua mimi na Geoffrey tumefunga ndoa kanisani eh?
Kwa hiyo kanisa inazuia watu wasipendane. Au kuna kitu kingine?
Hapana, sio hivyo. Kwani wewe ni dhehebu gani? Hmm? Ndoa yetu mimi na yeye haiwezi kuvunjika. Yaani labda tu tutengane. Hmm? Na sidhani kama unaweza kuruhusiwa kupata kibali cha kumuoa mke wa mtu.
Kabla hujaniambia, nishafuatilia majibu ya maswali yako. Na inawezekana sisi kabisa kufunga ndoa kanisani.
Inawezekana vipi?
Hata maandiko yanasema mke au mume haruhusiwi kumwacha mwenzi wake isipokuwa kwa kosa la uzinzi. So umefumania Geoffrey mara ngapi?
Of course ni mara nyingi tu, zaidi hata mara 20.
Sasa kumbe mwenyewe unaona.
Lakini mimi ninavyomjua Geoffrey, sidhani kabisa kama anaweza kukubali kabisa kuandika barua, eh? Na kusaini kabisa eti kwamba nani this time anaweza kufanya mambo yake.
Na kwa nini akatae? Kwa nini akatae?
Sakina! Njoo. Hebu naomba na mimi uniletee hiyo juisi. Maana naona hiyo meza imependeza. Eh? Lakini vitu ninavyokula mimi hata sivielewi.
Wewe, hebu acha hiyo juisi. Hamna kumpelekea juisi wala kitu chochote. Sikia nikwambie, huo utaratibu wa kuanza kunichafulia sebuleni kwangu umeuanza lini? Huo uswahili wako uliotoka nao huko usiniletee ndani kwangu. Kama huwezi kuja kunywa chai hapa na sisi dining, basi hapo uletewi kitu chochote. Nadhani tumeelewana.
Acha roho mbaya wewe, vipi wewe? Yaani mimi nikipewa juisi wewe unapungukiwa kitu gani? Eh? Au mimi nafaidika nini? Acha roho mbaya. Kila mtu anaupenda mwili kama ulionao wewe. Unafikiri mimi napenda kwa hivi? Na sikiza nikwambie, hapa nimekuja kwa kazi moja. Kula ninenepe na mimi niwe kama wewe. Mishapu initoke.
Kivu, hujakatazwa kunywa juisi. Hebu kuwa mwelewa basi. Unachokifanya hapo sio utaratibu mzuri, ndio maana unaelekezwa jinsi ya kufanya.
Alafu wewe mzee wewe, naye acha kujifanya fanya unafiki unafiki wewe. Aya mimi hapa nilichokosea kitu gani? Nini hapa nilichokosea? Eh? Yaani mimi tena kosa langu tena kuja kukaa chini tena kufungua mkanda wangu tena chakula nikila kinishuke vizuri. Ndio imekuwa kosa? Acheni roho mbaya, chakula tu iko mnaita roho mbaya.
Hebu kuwa mstaarabu basi. Njoo mezani tunywe chai kwa pamoja. Ndio utaratibu huo.
Alafu nisikize nikwambie mtoto anaumwa. Anaumwa na wiki sasa hivi anachemka. Nafanya tu kumpa dawa za maumivu, anapumzika kidogo, lakini baadaye anaanza kulia. Kwa hiyo fanya umalize kunywa chai yako, tumbebe mtoto tumpeleke hospitali.
Mimi nina kikao cha muhimu sana. Utampeleka we mwenyewe hospitali. Mimi nitakachofanya nitakurudishia gharama zote za matibabu.
Tumekuja hapa tushirikiane. Unaona mtoto kila dakika analia huyu. Alafu unajikuta uko busy kama umepewa kazi tena ya kuweka oxygen kwenye hii dunia. Unafurahi mtoto anapolia, eh? Nyamaza mwanangu.
Wewe mbona unapenda ukorofi usiokuwa na maana wewe? Yaani hili sijui lipoje, ndio maana limenyimwa hadi nyama. Kwa hiyo wewe unashindwa kumpeleka mtoto hospitali? Kama huwezi kumpeleka shoga yangu mwanao hospitali, basi mwache afe hapo. Lakini sio mme wangu asiende kunitafutia hela ya kula, aje kulibeba toto lako akahangaike nalo huko yeye kwenye mahospitali. Wewe una wazimu wewe.
We koma wewe. Koma mdangaji mkubwa wewe. Mbwa wa baharini na nchi kavu. Koma kufuatilia maisha ya watu. Tena ukome kufuatilia familia za watu. Haikuhusu familia yangu na mume wangu, umenielewa? Koma.
Sikia nikwambie wewe ngedere. Hiyo unayonikomesha mimi naomba ujikomeshe mwenyewe. Tena ukome kama ulivyokoma ziwa la mama yako. Mimi mbwa tena mbwa kweli. Ila umekosea tu, mimi sio mbwa wa baharini. Mimi ni mbwa wa polisi, nitakularua.
Wewe bwana una nini wewe unamtisha nani?
Sasa unataka nini?
Una nini wewe?
Niache, niache.
Mwache, mwache. Una nini?
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah.
Bro, najua haujawahi kunisikiliza nikikwambia kitu au nikikushauri kitu. Lakini kwenye hili la leo naomba unisikilize na tuongee kama wanaume.
Okay, nakusikiliza.
Unajua mimba ya shemeji Misa inakuwa siku baada ya siku. So nilikuwa nakuomba, hebu zidisha ukaribu na umuoneshe mapenzi yale ambayo mama alikusihi. Kwa sababu inaonekana kama vile unajua Dr. Desire umekuwa unampa stress badala ya upendo tena.
Sasa ujio wa Dr. Desire unampaje stress? Au kuna tatizo ambalo umeliona mimi sijaliona?
Unajua mara kwa mara nimekuwa nikikuona unamtoroka mkeo, unaenda kulala na dokta. Ni Misa tu ndo ambaye hafahamu hilo jambo, lakini kila mtu anajua na mimi ndio shahidi wa hilo. Haileti picha nzuri kwa mtu mzima kama wewe kufanya mambo kama haya kitoto. Hebu haya mambo waachie teenager, achie hao vijana vijana wafanye upumbavu.
Kwa hiyo umekuwa mpelelezi binafsi, si ndio? Naomba kujua kwa nini unatufuatilia. Why?
Kinachonifanya niwafuatilie nyinyi ni kwamba nataka kuhakikisha Misa haumii. Nataka kuhakikisha watoto wenu wanawakuta katika hali nzuri, hali ya upendo wa dhati. Na sipendi haya mambo yanaendelea humu ndani.
Nataka kuambia kitu bro. Ninampenda sana Desire. Na hakuna namna kabisa naweza kufanya upendo wangu kwa Desire ukabadilika. Nothing. Au wewe ukaweza kufanya ukabadilika. So I suggest, acha. Utazidi kuumia zaidi. Na mimi sitaacha. Na kama umeshindwa, funga kamera basi upate matukio yote ili usipate shida.
You know what?
What?
Kama wewe hautaacha, na mimi siwezi kuacha bro.
Oh, well.
Sawa? Na ukiendelea na hii tabia, nitahakikisha mama anajua kila kitu. Na mpaka ushahidi wa picha nitampatia.
Yaani kwamba unanitisha, si ndio? Chukua kila kitu, muonyeshe bi mkubwa, picha, video, whatever you want to do. Sibadilishi msimamo wangu. Na nikwambie kitu kingine, nitahama humu ndani, nitaondoka humu ndani. Nimechoka kuwa nafuatiliwa fuatiliwa yani. Mimi sio mtoto. I can decide to do chochote ninachotaka kufanya. Nitaondoka, believe me.
Mbele ya mama hilo halitowezekana. Mbele ya macho yake sahau kuhusu kuhama. Na alishasema mtu kama unataka kuoa, oa humu humu ndani na mke wako mje mwishi humu humu. Lakini kuhusu kuhama bro, kuhama sawa.
Nataka nikwambie kitu kimoja. I will be the first person kudefy sheria ya mama. Na nitahama and I will leave. Believe me. Yes.
Okay. Sawa. Vipi daktari naye? Anasubiriwa nani?
Anaumwaumwa, lakini natamani sana awe na ujauzito. I say. Yaani nitakuwa mwanaume mmoja mwenye furaha kuliko wote duniani. Yani. You just don't know. Ndio maombi yangu haya. Yep.
Sawa. Leo ni siku ya kliniki ya Misa. So nitaongozana naye mpaka hospitali.
Uongozane naye why? Kwa nini? Kama nani sasa? Mimi na Nama tumepanga tunampeleka. Wewe umeshajiandaa unaenda ofisini. You go.
Sawa, hiyo itakuwa vizuri zaidi. Baadaye.
Lazy boy.
Baby, niamini mimi. Sidhani kama Geoffrey anaweza kukubaliana na hili jambo. Lazima tu ataleta utata kwenye hili.
Okay. Kwa hiyo ulikuwa na wazo gani labda? Maana mimi nataka niishi nawe kihalali kabisa. Na mambo mengi makubwa ambayo nataka nikufanyie ukiwa kama mke wangu. Na sitaki kukosa uhuru wa kuwa na wewe.
Mimi naona tungesubiria tu kwanza. Kwa sababu jambo la ndoa sio rahisi kama unavyodhani.
Ni kweli. Ila mimi najiona niko sahihi sana kuwa na wewe. Na ndio maana sitaki kusubiri. Na kwanza sijiona kitu ambacho kinatufanya tusubiri, yaani kitu cha kutusubirisha. Alafu kwanza najiuliza, tunasubiri nini Nandy? Wakati tunapendana. Na kama pesa pia ipo ya kukamilisha mchakato wote. Au uko tayari kuwa na mimi?
Sio kwamba mimi sina uhakika na wewe. Ila mimi naona tusikurupuke tu kwenye swala mimi kudai talaka. Kwa sababu nikianza kudai talaka nitaonekana nadai talaka ili mimi niwe na wewe. Na ndio hapo itakapokuwa tabu zaidi. Kwa kama Mungu amepanga mimi na wewe tuoane, basi tutaoana tu.
Mimi niko tayari kwa kila kitu Nandy. Na naomba na wewe uwe tayari. Na kama kuna uzito sehemu yoyote, basi naomba uniachie mwenyewe. Siko tayari kukukosa kabisa Nandy.
Okay. Mimi nitamtafuta Geoffrey. Nitaongea naye. Anipatie hiyo talaka.
Hautakuwa peke yako mpenzi wangu. Tutakuwa wote. Sawa?
Baby, tukiwa wawili ndo zoezi litakuwa gumu kabisa.
Unamjua lakini mwenyewe alivyo mkorofi yule.
Sawa. Ila sitakuacha uende peke yako. Tutakuwa wote. Ila kwenye kuongea nitaacha muongee wenyewe wawili.
Okay, sawa. Hakuna shida.
Okay, sawa. Yeah. I love you so much.
Love you too, baby.
Umiza.
Hebu.
Nini?
Ngoja basi. Kwani
Chima ndugu yangu. Chima ndugu yangu.
mnagombea nini?
Nini?
Mnagombea nini? Mnagombea nini?
Chima subiri kwanza, subiri kwanza.
Muulize huyo Pipilo, muulize Pipilo huyo.
Acha vurugu Chima ndugu yangu. Eh?
Hebu Chima.
Hebu mwache mtoto wa watu huyu. Usije ukampiga ukamuumiza bure ukapata kesi. Inaja gani upigane na huyu mtu?
Eti bwana.
Eh? Mtu wenyewe mwehu huyu.
Tena mwambie mimi mwe waswa.
Atakupa kesi bure.
Tena nitakuchoma na bisibisi mbili.
Wewe Chima wewe.
Nitakuchoma na bisibisi. Unaambiwa. Tena kaa mbali na mimi kabisa wewe.
Chima.
Kaa mbali, tena ukae mbali.
Kilo zenyewe unaziona hizi?
Wewe ulijua nitakuogopa? Ulijua nitakuogopa? Nyumbani kwetu hakuna kuogopana.
Alafu hebu Chima.
Hatujafundishwa kuogopana.
Hebu tulia bwana. Alafu wewe Kivu wewe. Kama umekuja nyumbani kwangu kwa shari na kwamba uondoke. Ondoka kabla sijakuitia walinzi wa kutoe kwa nguvu.
Wewe mzee vipi wewe?
Nini?
Yaani nakwambia hivi, tena usijiroge kunitia mimi watu watoe kwa nguvu. Hutoamini kitakachotokea.
Kitu gani kitatokea?
Yaani nakwambia hivi, utajikuta kwenye gazeti. Tena peji ambaye tena magazeti yote ya udaku. Umetanda namna hii na mtoto wako pembeni.
Sasa mimi naogopa.
Tena wewe kwanza nisikize nikwambie. Kaa ukielewa umndani sijaja kucheza. Hapa nimekuja kwa kazi maalum. Umenielewa mzee? Nimekuja kwa kazi maalum.
Hivi wewe Kivu wewe. Hivi kwa nini kila wakati unapenda kumtumia huyu mtoto kama fimbo ya kuniumiza?
Sasa swali gani la kijinga unaniuliza mimi ambalo hata chizi anaweza kulijibu? Yaani kama unataka amani itawale, ongea na huyu Pipilo wako. Upo? Yaani ongea naye vizuri sana, nitamchana na viwembe.
Wewe unasemaje?
Wewe.
Thubutu, yani nitakuvuruga.
Chima.
Huwa mkono wako utakaounyanyua kushika kiwembe, mimi nitashika panga. Nitakugawanyisha hicho kichwa chako na kiuliuli, au tuamini. Wewe unajifanya chizi wewe. Sasa mimi ndo dokta wa machizi mbwa
Basi. Basi
Kwenda bwana wewe,
wewe.
mke wangu. Jamani, jamani, acheni basi.
unamtisha nani? Unamtisha nani? Tena nakwambia hivi, wazazi tukiwa tunaongea, wewe mgumba kaa pembeni.
Kwa uzazi upi?
Mgumba wewe.
Kwa huyo mtoto uliyemwokota mtaani kuja kumsingizia mume wangu mbwa wewe.
Nimemwogopa wewe nini wewe?
Wewe una uzazi unapanya mbwa wewe.
Mgumba mkubwa tena mgumba wa ujinini wewe.
Kivu, kaa kimya bwana.
Mgumba duniani, mzazi wa ujinini, una nini wewe?
Kaa kimya Kivu, inatosha.
Wewe kwa mzazi una nini? Una nini?
Una nini wewe?
Una nini panya wewe?
Wewe Pipilo kaa kimya.
Kivu, sitaki kukusikia tena. Kaa kimya. Kaa kimya, sitaki kusikia tena sauti yako humu ndani. Wewe unaona kilo zenyewe hizi wewe, nikimwacha ile bulldozer litakubeba likutupe nje kule mwenda wazimu wewe.
Bwana nani anajali? Mimi sijali.
Kilo zenyewe ziko wapi?
Mimi najali kuhusu mwili. Mimi hata nikifa mimi sijali. Kwanza mbinguni napewa mwili mpya. Huu mwili wa duniani unanitisha nini mimi? Tunauana. Yaani hapa tutauana. Tutajuana mbinguni huko. Unanitisha mimi? Unanitisha mimi wewe?
Sasha. Sasha. Hey. Sasha.
Kelele za nini? Yaani unaniita utazani niko mtaa wangapi sijui. Haya, unasemaje?
Hivi una mamlaka gani ya kuambia walinzi wako eti wanizuie mimi nisitoke getini? Eh? Wewe ni kama nani Sasha? Kama nani?
Kama dada yako na hutaenda popote mpaka nijue unaenda wapi, na huu utaratibu ndio utaanza kuanzia sasa.
Sasha, naona unijui vizuri. Sawa, natakiwa nikaonane na mabosi zangu tokea saa 2 asubuhi.
Nilishakwambia Juju, huwezi kufanya kazi na Madam Veronica. Huwezi. Wewe nenda tu kavue hizo nguo zako na ukapumzike.
Sasha, kawaambie walinzi wako wafungue geti. Sawa, la sivyo mtakuja kujutia wewe na mama yako. Tena nakwambia Sasha.
Acha kujisumbua bwana. Huwezi kwenda popote.
Hivi wewe.
Unataka kupigana mimi Juju?
Karma, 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 oh yeah, yeah. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah.
Pole baby. Unajisikiaje sasa hivi?
Hivyo hivyo tu.
Karibu dokta.
Asante Jessica.
Jessica, subiri kwanza. Malkia wangu, ungejisikia kula nini leo? Maana kwa jinsi unavyojisikia lazima upate kitu special kama chenye ndimu hivi. Ha? Ugwadu ugwadu. Say it. Sema watakuandalia.
Tayari nimeshatoa oda ya nini kipikwe jikoni. So atakula kile ambacho kimeandaliwa.
Hicho utakula wewe nao watu wako. Mimi nataka nitoe oda chakula atakayechokula malikia wangu mimi, ninayemtambua mimi. So naomba utulie.
Usitake kujisaulisha. Najua unafahamu vizuri sana ni nani ambaye ana mamlaka humu ndani ya kusema nini kipikwe na nini kisipikwe. Sasa hata uagize nini, hakuna chochote kitapikwa bila mimi kutoa go ahead.
Oh, really? Let's see, Misa. Natoa oda alafu isipikwe. Desire, tell me, unataka kutengeneza nini?
Nama, hakuna haja ya kugombana. Mimi nitakula tu chochote kitakachopikwa.
No, Desire. Hebu usimsikilize huyu mpuuzi anayetaka hifadhi kilazima. You just sema unataka kuandaliwa nini? Jessica.
Abe.
Nenda, nitakuja kutoa oda yangu mimi mwenyewe ya malkia wangu jikoni. So for now nenda kaendelee na kazi zako.
Sawa madam.
Jessica.
Abe.
Hakikisha hakipikwi kitu chochote ambacho mimi sijatoa oda huko jikoni. Nadhani unakumbuka vizuri maagizo ya mama.
Ndio nakumbuka madam.
Good.
Naomba utupishe, nahitaji kuongea na Desire.
Mimi ndio nilokuja na Desire humu ndani, so nitaanza kuongea naye kwanza.
Haya, kaa uongee naye. Nione kama Desire anacho cha kuongea na wewe. Alafu ukimaliza utaniambia.
Ndiyo, tupishe.
Yaani leo sio kwa mpanio huo. Mpaka umekataa kunywa chai? Na umependeza sana.
Unadhani basi hata najisikia kula humu ndani? Wapi? Nenda zangu kula huko. Meza moja na mume wangu kipenzi Derrick.
Acha.
Huku nikimpa habari moto moto za yule bibie anaijitia mjamzito. Nadhani ujio wangu utawafurahisha sana.
Tena sana, haswa Misa. Natamani hata tungeenda wote. Yaani roho yangu hainipi kabisa uende peke yako.
Hii ni vita tamu sana Yolanda. Wewe niachie mimi tu. Najua njia gani ambayo niitumie. Kwa sababu kwanza toka tulipoanza mpaka hapa tulipofika, wewe ndio ambaye umehangaika. Huku kulikobakia. Acha nikufurahishe.
Yaani hayo matukio natamani kama kwa kuna mtu anarekodi. Maana najua ukija kunihadisia hapo nahisi kama kuna neno utalisahau. Haki ya Mungu.
Ujua umekuwa mbea sana siku hizi Yolanda. Bwana mimi nachelewa. Acha niende, maana unapajua kule porini. Yaani safari yake ni kama unaenda mkoa vile.
Na kweli, maana unajua kule kumezidi jamani. Unalala, unaamka, bado tu hujafika. Nikutakia safari njema mpenzi. Na please usiniangushe.
Wewe usijali. Yaani mimi naenda kukamilisha kila kitu. Siwezi kuangusha rafiki yangu. Haya, kwaheri.
Haya.
What?
Mkeo yuko kwa Desire huko. Usije ukaingia bure. Yes.
Anafanya nini huko? Mimi nilikuwa nataka kwenda kuongea na Desire one time.
Labda ukajikaze ukaongea naye hivyo hivyo.
Oh.
Si unajua mwanamke wako siku hizi analazimisha urafiki kinguvu na Desire.
Misa bana, akili zake anazijua mwenyewe. Da! Anyway, I'll talk to her on the phone.
And leo tuna safari ya hospitali.
Aha.
Alafu muda unazidi kwenda. Sasa ni bora uingie ukamtoe mjamzito wako akajiandae. Si ana habari kuhusu hii taarifa?
Taarifa wapi?
Eh?
Surprise.
Eh?
Nimechoka. Yaani nimechoka hizi nenda rudi, anaenda kupimwa, afanye vipimo, sio kafanya nini, daktari sio kafanya nini. Leo nasimamia show mwenyewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho live. I'm seeing everything.
Ah? Safi sana bro.
Yeah.
Naona sasa tunaanza kuongea lugha moja.
Yaani nakwambia free.
Sasa niache nikajiandae. What?
Najiandae.
Niache nikajiandae dakika 10. Fanya hivyo basi.
Hey. Wewe umesema unaenda kufanya vipimo vya ultrasound leo. Mbona bado uko hapa? Aren't you supposed to be ready?
Yes, ni leo niliongea na Shemkiza nikamwambia kwamba akiwa anaenda nitaongozana naye.
Kiza ameshaenda ofisini muda mrefu sana na mambo mengi sana, so he won't be going with you.
Okay, basi sio mbaya, hata kesho nitaenda kwa sababu haina haraka sana. Ukizingatia tuna mgonjwa hapa, so kesho asubuhi na mapema nitaenda naye.
Tunaenda leo Misa, mimi na wewe. Okay? Habari ya mgonjwa iache. Nitaongea na Jessica, she will take care of her.
Lakini mume wangu, sio vizuri tumwache mgonjwa na wafanyakazi, na ukizingatia ni dokta wetu.
Unajua Misa, it's okay, wala usijali. You can just go. Mi nitakuwa niko sawa. Sawa. Kwa sababu hata hivyo umechelewa sana kufanya vipimo vya ultrasound na sio kitu kizuri.
Yes.
So just go.
Umemsikia daktari alivyosema. So twende ukajiandae, tuchelewa tuwahi kurudi. Twende, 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 twende. Gotta go. Kajiandae tuondoke.
Okay, mume wangu, twende basi. Basi twende ukanichagulie nguo ya kuvaa, maana tukitokaga huwa napenda nguo unanichagulia wewe nivae.
Okay.
Oh Lord, oh Lord, oh Lord, oh Lord. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Desire! Una mimba! Oh my God.
Kama kupata jandiko kifusi kweli itakuponya. Sawa tafanya kwa siri, la jua Mungu Na kuona mabaya nilitenda nikajipa na moyo kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Ubaya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso nayo. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma. Mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma. Manyanyaso, uchu madaraka. Karma, oh karma, siwezi. Nimeamini sikio la kufa lisikia gitaa. Kama ilivyo mwenda pole jikwai, ndo utaniamini, usipoziba nyufa utajenga ukuta.